ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ningependa tuangalie sifa moja ya mwisho katika khutba yangu hii, lakini insha Allahu ta'ala tutakuja kuziangalia sifa zilizosalia ama kubakia katika khutba inayofuata insha Allah. Thamina, sifa ya nane ya wanafiq. Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa zao, mukhada'atullahi, wana sifa ya kumwadaa Mwenyezi Mungu, wana sifa ya kumdanganya Allah jalla fi ula. Wa humul makhdu'una, na ili hali wao ndo wanaadaiwa na kudanganywa na Allah jalla fi ula. Walkasalu fil ibadat, na vile vile wana sifa ya uvivu katika kufanya ibada wanafiq. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, innal munafiqina, hakika ya wanafiki, yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanamuadaa Allah subhanahu wa ta'ala, wanadai wanamdanganya Allah jalla fi ula, na ili hali Allah jalla fi ula ndiye ambaye anawaadaa wanafiki hao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, na pindi wanaposimama kwa ajili ya kusali wanafiki wanasimama kivivu, wanasimama kwa uvivu wanafiki kama hao. Sasa usije ukasema shekhe, kusimama kwa uvivu katika sala ni vipi? Hapana. Wanafiki wanapatikana kwa njia tofauti katika ibada ya sala. Kwanza, wanaposimama kwenye swala hawana nishat, hawana nguvu pindi wanaposimama kwenye swala. Lakini pia wanafiki hawa huwa wana kawaida ya kukwepa vipindi vya sala baadhi. Salati al-isha munafiki kumuona inakuwa ni nadra. Salati subhi kumuona munafiki ni nadra. Na hizi ni miongoni mwa alama za unafiki. Kwa nini? Allah jalla fi ula anasema yurauna nnasa, wana sifa ya kuwaonyesha watu wanaposwali. Yani swala zao ni zile ambazo wanaonekaniwa na watu kipindi cha mchana, lakini kipindi cha usiku hawaonekani na watu. Kwa hiyo ina maana swala zao ni wakati ule mchana wanaposwali huwaonyesha watu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na wala hawana sifa ya kumtaja Allah jalla fi'ula, na wanapomtaja Allah huwa wanamtaja kwa uchache, wanamtaja yani kidogo katika swala zao wanafiki kama hao. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 142. Yukhadi'una Allaha, wanamuadaa Mwenyezi Mungu, bima adhaharuhu min al-imani, kwa kile wanachokidhihirisha kutokamana na imani, kuonyesha ya kwamba sisi ni Waislamu. Wa abtanuhu min al-kufrani, lakini wameficha ndani ya nyoyo zao, ndani ya nafsi zao ukafiri wanafiki hao. Dhannu annahu yaruju ala Allah, wanadhania ya kwamba wamefaulu kumdanganya Allah jalla fi'ula. Walhalu anna Allaha khadi'uhum, na ili hali Allah ndiyo anawaadaa wanafiki kama hao. Wapenzi katika imani, unafiki ni mbaya sana katika maisha yetu. Kwa sababu nini nasema hivi? Allah jalla fi'ula amewahidi wanafiki moto mbaya sana.
Allah anasema innal munafiqina fi darki la asfali minan nar, hakika ya wanafiki watakuwa shimo la chini katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu kile wanachokifanya ni uongo ambao ni mbaya, ni uongo ambao ni wadhahiri, kuwadanganya Waislamu, kuwadanganya waumini na kumwadaa Allah jalla fi ula, kuonyesha ya kwamba huwa taqiyun, huwa mu'min, yeye ni mcha Mungu, yeye ni mu'min, lakini ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, fahuwa kafir, yeye ni kafiri. Wanafiki walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Allah jalla fi ula akashusha ujumbe kumfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wale wanafiki waliomzunguka, na ikawa Mtume anafahamu nani na nani ni munafiki, lakini hakuna hata siku moja alimwambia anta munafik, wewe ni munafiki. Bali masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanamchunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu anayemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema hadha laisa munafik, huu si munafik. Wanaswali, wanamswalia yule mtu, lakini wakiona Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiepusha na yule bwana hakumsalia, wanasema hapa pana tatizo hapa shekhe. Alafu wewe sifa ya unafiki unaiona ni sifa ndogo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المؤمنين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.